Kazi hii ya dawa ina husda. Mtu atakapofanya kazi ya dawa ahakikishe atapata husda mpaka kwa walimu wenziwe, mpaka kwa mashehe. Baadhi yao wengine wanafanya husda. Kuna baadhi ya mashehe hufanya husda kwa mashehe wenzao, hata kwenye wanadawa tu mtu akakaa tu anazungumza hufanya husda, atakaongee yeye tu, ambaye yeye ndo maalimu, yeye ndo shekhe, yeye ndo nani. Hii kazi tumepewa sote, na kama hukuifanya hii kazi itakuwa mtihani. Mwanamama tunasema vaa hijabu, mtangaze Allah. Ndugu yangu mwanamume, acha kucheza mpira, acha kushughulika na mambo ya kipuuzi, acha kuteremsha suruali we mpaka kwenye makalio. Hebu tufanyeni oda sasa, mwanamume anoteremsha suruali mpaka makalioni asipewe mchumba. Akitaka mchumba asipewe. Ndio kukimbilia msikitini, hata ikwenda sio atataka wake. Wake lazima ampate. Mwanamke mtu lazima ampate. Uji tutalisikia sitaki kuswali, sitaki nini. Ulisikii kama sitaki mwanamke. Kama jana usikii kama sitaki mwanamke. Au mwanamke akasema mimi sitaki mume. Ukisikia mwanamke anasema mimi sitaki mume, mgonjwa. Huyo mgonjwa wala si mzima. Na wapo wenyewe anajiona sawa sawa. Na miaka 20 mjane, ala habari sina. Wewe una habari kweli? Wewe habari huna na mgonjwa. Mwaka 20 wewe mjane tu. Ala. Gari hiyo inatoa mafuta tu kutembelea usitembelea mafuta yatamwagika. Wewe kazi yako kule. Wewe jaza tanki cha jaza tu yanamwagika, wewe weka tu. Vipi bwana? Ukijiona mwana mama umekaa muda mrefu, huna haja ya mume au mume unaye pia humtaki anakuwepo ndani. Pia yumo ndani mume unaye humtaki. Maana wengine hana kosa lolote mume, lakini yeye mwenyewe mimi simtaki. Mimi yule ana tatizo gani? Ananichefua. Kuna tatizo gani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka hukumu, mwanamke akikukera we mwanamume, basi katika moja ya dawa ya mawaidha kumuhama kwenye kitanda. Si mchezo bana, kama mwanamke mzima alafu wewe ukamuhama kwenye kitanda ukalala chini, we inaumiza ile. Labda we gonjwa gonjwa mwanamke.